Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO pamoja na Netflix Jumanne hii wamewatangaza washindi wa shindano lililopewa jina African Folktales Reimagined, ambalo lengo lake lilikuwa ni kuwasaka watengenezaji wa filamu wanaochipukia katika nchi za chini ya jangwa la Sahara. Washindi waliopatikana ni 6, ambapo kila mmoja anaibuka na kitita cha dola 25,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 58, pamoja na bajeti ya dola 75,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 173 kwa ajili ya kutayarisha filamu fupi wakishirikiana na kampuni ya nyumbani chini ya usimamizi wa producer na magwiji wa filamu barani Afrika watakaoteuliwa na Netflix. Filamu hizo fupi zitakuwa katika lugha mbalimbali za Kiafrika. Walioshinda sasa katika shindano hili ni pamoja na Mtanzania Walter Mzengi ambaye kazi yake inaitwa Katope, ipo katika lugha ya Kiswahili pamoja na kabila la Kigogo. Walter Mzengi ndiye ambaye amewakilisha Tanzania, lakini pia kuna Volin Ogutu kutoka Kenya, Gobisa Yako wa Afrika Kusini, kuna Lukman Ali wa Uganda, Mohamed Echkuna wa Mauritania pamoja na Korede Aziz wa nchini Nigeria. Washindi hao 6 wataingia kwenye hatua ya maandalizi kabla ya kuanza utayarishaji wa filamu hizo fupi zitakazoonyeshwa kwenye Netflix mapema mwaka huu. Shindano hilo lilizinduliwa na Netflix pamoja na UNESCO Oktoba 2021 kwa lengo la kupromoti mikasa ya nyumbani na kuipeleka duniani. Sasa kwa upande wa Walter Mzengi ni kwamba amesomea masuala ya filamu kwenye chuo kiitwacho AFDA cha Cape Town nchini Afrika Kusini, ambako alipata scholarship ya miaka 3 kusomea fani ya directing and screenwriting. Akiwa Afrika Kusini, Walter alishiriki kutayarisha filamu zilizoshinda tuzo zikiwemo Mthunzi ya mwaka 2019 pamoja na Heavens Reaches Down to Earth ya mwaka 2022, na pia aliongoza filamu ambazo zilionyeshwa kwenye matamasha mbalimbali duniani ambazo ni Gulf ya mwaka 2019 na Timela ya mwaka 2020. Baada ya kuhitimu shahada yake, alirejea nchini Tanzania akiwa na lengo la kuwanoa watengenezaji wa filamu wachanga kushirikiana na kutayarisha filamu za Kitanzania.